Tutaongea kuhusu uhusiano wa kuzidisha na kugawanya. Kugawanya. Aya, hapa kwanza tutazidisha. Aya, ukizidisha hii utapata 18. Hii 3, 9, 24. Aya, baada hiyo tunaambiwa andika sentensi ya 7, 4, 21. Hapo unaweza andika kuna watu wanne. Wanne, tunaweza sema wanne. Kila mtu ako na shilingi 7, au tumejitengenezea fedha mpya, ako na shilingi 7. Na ni nini kuhusu hiyo shilingi 7? Wako na pesa ngapi kwa jumla? Pesa ngapi kwa jumla? Hapa kuna tunaweza sema, tunafaa kuandika swali ya hii. Tunaweza sema hii ni ya kuzidisha. Hii ni tumeandika sentensi ya kuzidisha. Wacha sasa tuandike ya kugawa. Tunaweza sema kulikuwa na machungwa 30. Au machungwa 30 ziliuzwa, kulikuwa na machungwa na ziligawanywa kwa watu hata watano. Kila mtu alipata ngapi? Acha tuendelee. Tutaifanya nyingine ya kugawa. 9 9. Mjengo ulikuwa umepanda mita 81 baada ya miezi 9. Kila mwezi ilikuwa inapanda mita ngapi? Mita ngapi? Ndio swali. Naweza andika hii utapata 9. Kuzidisha kila mwezi ilipanda mita hiyo. Wacha sasa tusonge kwa mazoezi. Nyota. Nyota alitumia shilingi kwa wiki moja. Chora mchoro unaoonyesha na ambayo inaonyesha Pesa ambazo alitumia kila siku. Alikuwa na shilingi hii. Tutaandika siku ya kwanza 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aya, shilingi hii tuseme hii inakaa hivi ni shilingi moja, lakini hatutaandika moja. Tutachora 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48 na hapa 49. Aya, kila siku basi alitumia, tumegawa hizi zote kwa siku 7. Alitumia ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa hivyo kila siku alitumia shilingi 7, lakini tuliulizwa tuchore mchoro. Nitaita mchoro. Aya, Jiwe. Jiwe ni jina la mtu. Jiwe alienda kilomita 50 kwa masaa 5. Alienda kilomita ngapi kila saa? Every hour. Hii gawa na 5 utapata 10. Aya, kuna kilomita, tuseme kuna kilomita 50. Hii yote ni 50. Na alienda masaa 5. Kwa hivyo tuseme saa ya kwanza inaishia hapa, saa ya pili hapa, saa ya tatu, saa ya nne, saa ya 5 akafika. Kwa hivyo kila saa alienda, tunaulizwa hapa ilichukua wakati gani kufika hapa, kufika kilomita 10, kilomita 20. Lakini si hivyo yani tumegawa mara 5, lakini 50 tumeigawa mara 5 tukapata ni 10. Jina jibu alienda kilomita ngapi? Alienda kilomita 10. Kuna meza 4 darasani. Mwalimu aliamua kugawa vitabu 32 na baada ya kugawa aliongeza kitabu kimoja kila kitabu kimoja kwa kila meza. Basi alieka vitabu ngapi kwa kila meza? Kuna meza 4. 1, 2, 3, 4. Kila meza iko na tumeambiwa vitabu hii. Kwa hivyo hii ndio swali. Tunaweza fanya hii swali njia mbili. Kila meza tumeambiwa aliongeza vitabu.
Kwa hivyo tunaweza fanya hivi, aliongeza kitabu kimoja kwa kila meza. Tunaweza zidisha tupate aliongeza vitabu 4 baada ya kugawa kila mahali. Kwa hivyo hii 4 tunaweza ongeza kwa ile nambari ya kwanza. Tupate ni, alafu tuandike, au tunaweza gawa hivi kwanza tupate nambari alafu tuongeze moja. Jibu itakuwa yote inafanana. Tufanye hii njia kwanza. Hii gawa hii itakuwa ni 8. Kwa hivyo itakuwa ni 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Haya, hii ni 8. Kwa hivyo hii. Haya, 8 basi ongeza moja ni 9. Kwa sababu aliongeza moja baadaye. Aliongeza moja baadaye. Tutaichora na rangi gani? Tuchague blue. Aliongeza moja hapa. Moja kwa kila moja. Baada ya. Haya. Watu wame, na hii ni 9. Kwa hivyo kuna njia mbili za kufanyia. Vitabu ngapi? Vitabu. Jibu ni vitabu 9, si 9 pekee. Asanteni, wacha leseni iishe hapo.